Karibu sana katika vipindi vyetu vya kujifunza bila kikomo, na leo hii ninataka nikushirikishe umuhimu wa career guidance katika mfumo wetu wa elimu. Career guidance inamsaidia ni kumwelekeza mtu kuhusu kazi, ujifunzaji, lakini pia na majukumu mengine ya kimaisha, lakini hata kupumzika. Hayo mambo manne ndio yanabeba career. Kwa hiyo tunapomshauri mtu kuhusu career, tunazungumza ujifunzaji, tunazungumzia mambo ya ulimwengu wa kazi, tunazungumzia mambo ya majukumu ya kimaisha, na tunazungumzia pia kupumzika au nasema leisure, kwa sababu kupumzika pia ni sehemu ya career. Ndio maana nasema mambo ya work life balance na hivyo vitu vyote ambavyo wakati tunavizungumzia hapo. Sasa career guidance, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba career guidance inabidi ikondoishwe au iwe integrated kwenye mfumo wa elimu na ianze mapema kadiri iwezekanavyo, na tafiti zinaonyesha miaka 3. Miaka 3, tafiti zinaonyesha kwamba ukimwambia mtoto chora labda daktari, picha ya daktari au chora picha ya nesi, utakuta wengi daktari watamchora ni wa kiume na nesi watamchora ni wa kike. Hiyo inaonyesha kwamba career gender stereotype inaanza mapema sana miaka 3. Kwa hiyo hiyo inaonyesha huo ni wakati stahiki wa kuanza kujenga hiyo block ya career kwa mtoto ili kumfundisha, tunasema age appropriate career, yaani kulingana na umri ujue kwenye career ni vitu gani ambavyo anavipata. Lakini pia kwa nini tunaanza miaka 3? Miaka 3 mtoto anaanza kukua kwa kasi katika lile eneo tunalosema la akili tendaji au executive function, ambalo pia ndio linahusika na kufikiri, ambalo pia kwa sehemu tunasema ndio human brain au ubongo wa binadamu. Hilo eneo ambalo linaratibu hayo mambo mengi ya kuweka mipango, ya kujizuia, ya kubadilika kutokana na mazingira, hilo eneo ndio ambalo linaratibu. Kwa hiyo tunapoanza mapema tunamwandaa yule mtoto. Sio mtoto utakuta chini ya miaka 5 tayari mzazi anasema wewe ni daktari, wewe ni engineer, wewe ni nani? Hapana, huo sio wakati sahihi wa kuanza kumlazimishia vitu. Muda huo muonyeshe ajue kazi mbalimbali, ajue majukumu mbalimbali, ajue kwamba okay, kuna daktari, kuna nesi, kuna mchumi, kuna nani. Anapoendelea kukua, tutafanya tathmini na kulingana na soko la ajira lilivyo, yeye ataamua awe nani. Usianze kumwamulia mapema, kwa sababu ulimwengu unabadilika kwa kasi sana. Unaweza kukuta kile unachomwamulia leo hadi aje kufika kwenye muda wa kuingia kwenye soko la ajira, tayari hicho kitu kilishabadilika sana. Kwa hiyo tuwe makini, tuanze kufanya career guidance tangu kule preschool, kuwe na utaratibu wa kisera na shule zichukue hichi kitu waanze kufanya. Ukienda nchi zilizoendelea wako very serious na jambo hili na wanafanya mapema, wanaanza kufanya hizo career guidance. Kuna sehemu nyingine wameanzisha career clubs, utazikuta zimeenda hizo level hadi chuo. Kuna wengine wameanzisha career hubs, lakini sisi katika mifumo yetu yote kuanzia chini unapokuwa huoni hilo jambo la career likipewa uzito. Kwa hiyo leo niko hapo kusisitiza sana, awe ni mtunga sera, uwe ni mmiliki wa shule, uwe ni mwalimu, uwe ni mzazi au mlezi, career guidance ni ya muhimu sana sana, hasa katika nyakati hizi ambazo hufanyi kazi hiyo hiyo kama ninyi wazazi wetu ambao umri umeenda, ulikuwa unasema kwamba nenda shule, pata kazi hiyo hiyo hadi unastaafu. Siku hizi ulimwengu umebadilika sana. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya kazi zaidi ya moja, kazi nyingine zinaenda kuondoka kutokana na maendeleo ya kiteknolojia. Kwa hiyo ile career guidance itamsaidia mtu, lakini pia hilo ndio litasaidia kupunguza tatizo la nini, la ajira. Wazazi wengi na walezi wengi tunawauliza watoto wetu, unataka kuja kuwa nani? Hilo swali ni zuri, lakini unaweza ukaliboresha zaidi kwamba mwanangu, unataka kuja kuchangia kutatua tatizo gani? Ukimwambia tu unataka kuja kuwa nani, ndio maana mwisho wa siku anakuwa daktari, anakuwa mwalimu, anakaa hivi anasema nafanyaje, nasubiri kazi. Wakati utakuta hiyo hiyo alichokisomea kuna matatizo mengi kwenye jamii ambayo angeweza kuyatatua. Kwa hiyo tuwe makini kuanzia pre-primary, shule ya msingi, shule ya sekondari, vyuo vya kati, vyuo vya juu, career development na career guidance iwe integrated kwenye mfumo wa elimu ili tulete matokeo chanya, tupunguze tatizo la ajira, lakini tufanye ule uwezo wa watoto wetu na vijana wetu ulioko ndani uweze kufanya kazi ipasavyo. Asante.